Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Nakuomba ndugu yangu, achana na pombe.
Nakufa mimi. Wameniwekea sumu kwenye pombe. Ah, mimi nakufa.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Kwa hiyo kakaangu amesema nikugee huyu mtoto mpeleke kilabuni.
Ya, maana kuna nguo pale amechukua. Kwa hiyo kaniagiza huyo mtoto ili nimpeleke pale amjaribishe kwamba zile nguo zinamtosha au la, maana asije akachukua nguo kubwa afu mtoto mwenyewe usikute hazimfai. Ndio maana ameniagiza hapa nije kumchukua.
Sawa, ila huyu mtoto amelala humu ndani.
Haina shida, maana nilikuwa nahitaji naye sana, maana babake mwenyewe kaniambia nije kumfuata hapa.
Ila sawa, ngoja nikamchukue.
Ah, basi haina shida.
Vipi kijana?
Salama tu.
Kwema?
Kwema.
Pole bwana. Kwanza kuwa na amani.
Ndio.
Bwana, mgonjwa wako tunashukuru Mungu, lakini hii kesi ingetakiwa uje na PF3 pengine ya polisi, sababu sio jambo la kawaida. Tumeviangalia baadhi ya viungo vyake, tumemwangalia haraka haraka, kunako na sumu amepewa. Tunaweza kusema ni sumu amepewa sababu kuna viashiria tumeviona, sio vya ugonjwa wala vya kupigwa, hivi ni vya sumu kabisa. Kwa mfano, tumeangalia, tumeweza kumpiga vipimo vya ultrasound, tumeona ini lake limeanza kufeli, figo zimeanza kushuka, na pia tukaangalia ameanza kubadilika rangi. Hamnaga ugonjwa wa kubadilika rangi, bali ni sumu ndio inaweza kubadilisha mtu rangi. Kijana pole sana.
Asante sana.
Kulikuwepo nini yani, au kabla palitokea ubishani nini?
Mimi nilipewa tu taarifa.
Ulikuwa taarifa.
Lakini sijajua nini kilichokuwa kimeendelea.
Anyway, sio shida, sitaki nikuchoshe sana. Lakini hivi unanikumbuka mimi?
Ya, nakukumbuka kwa sababu tulishai kufika hapa na ndugu yangu. Tulikujaga na mke wake. Alikuwa mjamzito.
Bas, nishakukumbuka. Unakumbuka kuna siku tulipishana pale ukasema kwamba unamwaisha mgonjwa alikuwa mjamzito? Ah, poleni, poleni, poleni. Ah, sijui nikwambie, lakini anyway kwa vile hizi ni taarifa zako ngoja nikufikishie. Bwana, ile sekeseke iliyotokea pale bwana, mgonjwa wenu bwana, kiukweli dharura hutokea, makosa ni ya kila mtu. Ile sekeseke ile jamaa lilitokea tena kwa mara ya tatu. Ni ule ni mgonjwa wa tatu mfululizo akiwa anaendelea kudanganya vipimo. Sasa hatuelewi, je, ni ukosefu wa kazi, vifaa au ni yeye kutokuwa na umakini kwenye kazi yake. Lakini ningependa kusema kwamba sijajua kwa kweli utachukuliaje, lakini mwenzetu aliweza kufukuzwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu na kutokuwa makini na kazi yake. Ni hivyo tu kijana wangu, lakini hongera kwa maisha ya kakako.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante.
Nitakwambia baadaye uje umuone, sababu bado sasa hivi hajaweza kurudisha fahamu yake. Kwa hiyo kuwa na amani, kama unaweza kwenda kupata chai chochote kitu, mgonjwa akiamka uje nacho. Karibu.
Asante sana.
Hivi kijana, hiyo laini yako inatoa pesa?
Ya bosi, inapokea.
Okay, sawa. Angalia nishakutumia humo. Sasa hakikisha unagawana na wenzio, sawa?
Haina shida bosi. Hii kazi umetupatia sisi wote. Kwa hiyo siwezi nikagawana, siwezi nikatumia peke yangu hii fedha. Lazima niwapatie wenzangu.
Lakini pia hata hiyo sumu uliompa huyo mgonjwa inatumia muda gani?
Bosi, haina shida kwa maana ile sumu haiui. Ile sumu inatumia masaa 5 atakuwa fresh kabisa.
Nauliza na maana. Usije ukampa sumu ya kuua ukanipa matatizo mimi, sawa? Hakikisheni hili jambo linaisha. Ushanielewa?
Usiwe na shaka bosi.
Ninachofurahi kijana, na mke wangu ana furaha kwa kazi nzuri mlioifanya, sawa?
Ondoa shaka bosi.
Kaka, sasa hizi
Salama tu, sijui uko nyumbani ulikotoka.
huku nyumbani salama tu. Mgonjwa wetu anaendeleaje humu ndani?
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Maana hapa kwenyewe nilikuwa nasubiria hiki chakula, lakini pia toka nimefika bado sijaenda kumwangalia. Maana tulikuwa tunasubiria aamke ndio niende nikamwangalie kwa ruksa ya madaktari.
Ila leo na uhakika kutoka kabisa.
Sina uhakika zaidi kwa sababu bado madaktari hawajanipa majibu yaliyokamilika moja kwa moja. Ila nahisi tunaweza tukaondoka naye leo.
Basi tumshukuru Mungu na.
Ndugu yangu, hivi una taarifa kama shemeji yako awekewa sumu kwenye pombe?
Nani bwana Mambwende?
Ndiyo,
Hapana, taarifa sikuzipata kabisa.
amewekewa sumu kwenye pombe jana tu hapa.
Subhanallah. Makubwa haya. Yaweza ikawa kweli, maana na siku ya tatu sionana naye juu yule bwana shemeji yangu. Kisa nini cha kuwekewa sumu?
Kwenye mabifu yao kugombana gombana, wametishana amani, ndakuua, ndakufanyeje, ndakufanyeje, umeona? Sasa katika kugombana vile ndakuua, ndakufanyeje, yeye ndo kawaiwa.
Subhanallah. Kwa hiyo naendeleaje sasa?
Nasikia anaendelea vizuri, ila ndugu yangu nakusii, acha pombe, usije ukafia kwenye pombe bure.
Ah, nitaacha.
Pombe mbaya, acha ndugu yangu.
Naacha dada, kwa staili hapa nitaacha, maana naona kabisa tunakufa huko.
Shauri yako.
Karibu vijana.
Asante.
Ndio umefika sasa hivi. Kama unavyoona hali ya mgonjwa wetu sio mbaya, na pia ukiangalia japo tumeona mapigo ya moyo bado ni madhaifu, hajarudi kama tunavyotegemea sisi, lakini hilo lisikutie shaka, sababu tukiangalia ameweza kurudisha fahamu sasa hivi. Tukiangalia kwenye mfumo wa upumuaji upo vizuri, na pia mkojo tumeangalia mkojo upo sawa, maana hofu yetu figo isije ikafeli mkojo ukashindwa kutoka, lakini sasa hivi yupo salama salmini, ondoa shaka. Chakula hivi nilichokuagiza umefanikiwa kuleta nini?
Tumemwandalia hapa chakula, kuna wali na samaki na mboga za majani kidogo.
Sawa, wali ni chakula, lakini mimi ningependelea matunda ili figo iweze kusafishwa kwa urahisi sana. Lakini kwa huo muda wa wali kama mtaweza kula nyie ni vizuri zaidi, lakini kwa mgonjwa wangu hapana. Kama unavyoona, lakini njoo baada ya nusu saa tena, sababu unaona kabisa hali yake sio nzuri. Japo hapo tukijaribu kuangalia tena vipimo vyake hapa bado fahamu hajarudi, lakini mapigo ya moyo yapo vizuri, lakini ni madhaifu, bado hajaanza kurudi kama tulikuwa tunatarajia sisi.
Basi sawa, haina shida.
Ukija baadaye mambo yatakuwa sawa, lakini samahani kwa usumbufu bwana. Swaje tena.
Sawa.
Karibu tena.
Ah, sawa, haina shida.
Usiponikuta mimi unaweza kumkuta nesi, lakini nahisi mpaka unarudi nitakuwepo. Kuwa na amani.
Basi sawa, acha nikamwangalizie kwanza hayo matunda.
Hamna shida.
Sawa.
Mambo shoga yangu.
Nzuri tu za uko kwenu.
Safi tu mzima. Unasikia mtu apatikana. Je, ni kweli hiyo?
Eh, shoga yangu mtoto kapatikana, niko naye hapa sema sasa hivi yuko ndani kalala.
Kama nakuona vitu vyangu na kutamba.
Yaani ninafurahi, kwani nashukuru Mungu kwa sababu pia tuna safari mimi na mume wangu tunaondoka tunarudi Malawi. Si unajua kwa mume wangu alikuwa kikazi tu.
Kwa hiyo mtoto utasafiri naye utamuacha?
Ah, yaani hapana, yaani tunaondoka wote, mimi, mume wangu na mtoto wetu, tunarudi zetu Malawi.
Basi sawa sawa, mimi sana udugu.
Huku labda nitakuja kutembea tu mara moja, tutaondoka tena. Basi shoga yangu, subiri nitakupigia muda sio mrefu, naona kuna mtu anagonga mlango hapo.
Dada, kumbe upo hai dada yangu.
Ah, Tina.
Jamani, dada, kumbe upo hai.
Mdogo wangu.
Jamani dada za siku.
Safi, nilikumisi jamani.
Jamani, hata mimi pia dada yangu.
Ah, dada. Mume wangu,
Mke wangu.
kama nilivyokuambia hapa kuna ugeni, na huu ugeni hapo mbele yetu ni ndugu zangu, kwa maana ya familia yangu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kuna yule ambaye anaongea na simu pale nje ni kakaangu mkubwa. Kuna akitoka yule anafuata dada yetu hapa, dada yetu mkubwa pia. Akitoka huyu kuna kaka zangu wawili ni mapacha.
Ndio.
Wakitoka wale nafuata mimi, akitoka mimi anafuata mdogo wetu hapo wa mwisho Tina. Kwa mume wangu, hii ndo familia yetu.
Sawa sawa mke wangu. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana shemeji zangu. Shukuru kwa utambulisho wako. Kama alivyokwisha tangulia kusema mke wangu hapa, mimi na mke wangu na mtoto wetu nafikiri tunarudi Malawi. Sawa? Na tumejaribu kujadili mimi na mke wangu, tukaona kwenye hii nyumba tumwache Tina. Sawa? Tina ndo atakaa hapa. Lakini hata hivyo tutarudi kwa ajili ya kuja kutembea, tumtembelee shemeji yetu tuone maendeleo ya jinsi atakavyokaa hapa kwenye hii nyumba, mimi na mke wangu. Shemeji, karibu sana.
Sawa, haina shida.
Jamani, mtoto wetu yuko wapi?
Yupo ndani amepumzika, amecheza cheza hapa, amelala. Kwa akiamka atacheza naye, usijali.
Sawa.
Haya, sawa.
Alhamdulillah shehe wangu. Kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Ni salama, waendeleaje na hali?
Ah, nashukuru Mungu bwana, naendelea vizuri.
Nikie taarifa za huko maana wanakuja naelekea huko huko bwana.
Yule bwana kule anaendelea vizuri.
Mm.
Nashukuru Mungu, sasa hivi afya yake imetengamaa kidogo.
Mm.
Ni tofauti na tulivyompeleka.
Mm.
Na yule bwana inasemekana aliwekewa sumu kwenye haya mambo yenu ya pombe haya.
Na muhusika mkuu katika hili inasemekana ni dada yako.
Dada?
Ndiyo, dada yako Meli.
Mambo haya. Sawa. Tumuombe ndugu yetu kwanza tengemae na afya, mengine tutayaongea maana sisi ni familia, tushakuwa familia. Chokolika unga familia, si ndio?
Sawa, haina shida. Mimi hapa saizi naelekea kwenda kumchukulia matunda kule.
Ndio.
Nataka nikamchukulia matunda tumpelekee pale. Kidogo afya yake izidi kuimarika. Mwenyewe si unajua.
Sawa, nitaka tena niulize swali moja. Huyu bwana anaruhusiwa lini?
Yule bwana anaruhusiwa leo. Baada ya nusu saa atakuwa ametoka. Kwa kuhusu hili swala, we baki tu. Haina shida. Akitoka utakuja kumwangalia nyumbani kwa sababu sio muda mrefu atatoka.
Basi sawa, maana nilikuwa naelekea huko hospitali kama anaruhusiwa sawa, family life tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila sasa mimi nilikuwa naelekea huku, itabidi nigairishe kwenda hospitali, niende zangu Zanzibar maendeleo nikapata kidogo kahawa pale.
Kahawa unaenda kunywa pombe ndugu yangu?
Hamna. Nishaacha hayo mambo.
Sawa bwana, haina shida. Mimi ngoja nikachukue matunda.
Haya shewa. Kwa heri bwana.
Sawa sawa.
Basi kaka Jose, baadaye tutaonana ndugu yangu bwana.
Kaka.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau.
Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale eh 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 eh.
Papa Mukulu,
Mutoto ya Kongo,
mutu ya pesa.
Lojoza mutalo. Ale chekecha chekecha eh. Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we.
Sikia. Mutunambo,
Muziki ya wakubwa.
Eliki Mandala, Malume Kuku, Papa Feye, Kizunga, Kizungu, Yete Mame.
Vile wa wale watoto wa Ifakala wanavoluka goma wo wo wo. Cheki watoto wa Miami vile wanavolikataga ilo goma kinoma wo wo wo.